Leo nataka kukuunganisha na mbingu na mbingu itakusikiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Musa akawa na wakati muda mgumu wa kuongoza wana wa Israeli. Ikafika mahali ambapo akaishi ya kwamba amechoka. Hiyo ndio neno nataka kulileta siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Na alipoishi amechoka, Bwana akamuunganisha na watakaompeleka hatua ndio waweze kutoboa katika safari.
Amen.
Nataka kunena leo, kuna connection mnataka kuingia. Haleluya. Na ninapoenda kuingia kwa neno la Mungu, naomba kwa neema ya Mungu muwe pamoja nami, wale wanatusikiza walio nje na walio hapa, wanaosikiza sauti zetu, wale wako mbali na wale wako hapa hivi, neno la Mungu likaweze kuwagusa na kuwabariki.
Amen.
Leo si yuko mji wa Isiolo, niko sehemu inaitwa Lairak Christian Center, dhehebu moja ya makanisa yetu, na ninaomba kwa sababu hii ni moja ya makanisa yetu, ule unabii wanga ninatoa pale mji wa Isiolo, Bwana akanisaidia nikautoe hapa na ukafanya kazi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kwa dakika hii, kwa sababu tuko katika hiyo hali, ninaomba tuingie kwa neno la Mungu mara moja na tutaweza kubarikiwa.
Amen.
Ingia pamoja nami katika kitabu cha Hesabu 11, tuanzie mstari wa kwanza, tusome wa kwanza, wa pili na wa tatu, kisha turuke mpaka mstari wa 9. Jana apewe maiki tafadhali, apewe maiki, mpatie maiki na utaweza kubarikiwa. Wanga natembea na vijana hawa kwa sababu nawapenda, huwa ninahubiri na wao kwa kanisa na ninawatumia kwa mambo mengi katika kanisa. Leo nataka kuwaunganisha na mbingu, nataka tuone nani konekta wenu. Sema amen. Na konekta anapaswa awe na kazi aina gani?
Amen. E.
Konekta amebeba nini kwa moyo wake?
E.
Maisha yake yamekuwa katika hiyo hanga hali gani?
E.
Haleluya.
Amen.
Dakika chache na tutabarikiwa.
E.
Msomaji, tunaweza tukaendelea.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao,
Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao, wakinena maovu masikioni mwa Bwana.
wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo,
Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao,
hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka
ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa malango.
ya mwisho wa malango. Mstari wa
Tuseme amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Wana wa Israeli ikafika wakati wakawa na manunguniko, na Biblia inasema walipokuwa katika kunungunika, Mungu akasikia akiwa mbinguni. Haleluya!
Amen.
Manunguniko ya Bwana yakamfikia, na yalipomfikia akaanza kukasirika. Hata yeye Mungu akakasirika kwa sababu ya manunguniko ya wana wa Israeli. Maandiko yasema akaachilia moto. Sema moto.
Moto.
Haleluya.
Amen.
Akaachilia moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema na ule moto ukateketeza mpaka malango.
Yes.
Haleluya. Ni hasira ilifanya.
Amen. Ah, ah, ah.
Ni kwa nini moto unashuka?
Eh.
Ni kwa sababu alikuwa konekta wa Bwana, alikuwa mtu ambaye ameunganishwa na Mungu, nao yeye aliyekuwa akiwaongoza ameanza kuona manunguniko yao.
Eh. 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 Eh.
Bwana naye kwa sababu ndiye konekta, ndiye amepatia mtumishi uongozi, akakasirika.
Eh. Eh. Amen.
Unapokasirika kwa sababu ya konekta wako, kuna ghadhabu inaweza ikashuka.
Eh. Amen.
Haleluya!
Amen.
Chunga kwa sababu ya konekta wako aliye katika haya madhabahu.
Eh.
Huyu ndiye konekta wako, ndiye konekta wako, muheshimu na umchunge.
Amen. Eh. Yes. Amen.
Come on.
Eh.
Leo nataka kuwapatia tahadhari ya konekta aliye katika madhabahu.
Eh. Eh.
Unaponungunika kwa ajili yake, moto unaweza ukashuka mbingu, moto unaweza ukamwagika.
Eh. Eh. Eh.
Come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Maandiko yasema nini? Mstari wa 9.
Mstari wa pili wa 9.
Ruka mpaka mstari wa Ehe.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Umande uliponyauka,
Umande uliponyauka.
samahani, umande uliponyakua,
Ehe, Umande, tafadhali angalia vizuri. Amen.
Naye akakasirika.
Musa naye akakasirika. Pe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Sema amen.
Amen.
Walipokuwa wakinung'unika, Musa akaya akawaangalia, Musa akawasikiza, kwa sababu ndiye connector. Sema amen.
Amen.
Akasikia kilio chao, na walipokuwa wakilia, hata Mungu akasikiza. Bwana akasikia kilio chao, akatega masikio. Mungu akiwa amekasirika, Musa naye amekasirika. Ah, come on. Kumbe unapoudhi mmoja, si mmoja ataudhika, ni wengi wataudhika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wote wakakasirika, akaanza kunung'unika, akaanza kuteta. Walipokuwa kwa mlango wakiteta, Bwana naye anawasikiza. Sema amen.
Amen.
Bwana anasikia. Nani huyo analia? Haleluya. Na ukiwa mtoto wako akilia hata akiwa kwa jirani utajua ni mtoto wako.
Amen. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Sema amen. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Amen. Thank you, Jesus.
Mtoto wako akilia, utajua huyo ni mtoto wangu. Mama kwanza anajua sauti ya mtoto kuliko baba.
Ah, ah.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Gusa mtoto, gusa mtoto, mama akiwa anaosha sufuria, asikie sauti ya mtoto, ataiacha.
Kabisa.
Haleluya, ataiacha, akimbia akaona huyo mtoto ni kwa nini analia.
Amen. Amen.
Baba ananga haraka. Baba hata asikie sauti ya mtoto akilia, anasemanga anakaa kama ni yeye. Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Akitoka tu ananga wasiwasi. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Lakini wacha ripoti imfikie, itakapofika, hasira iliyokuwa ya mama itaenda chini. Mzee atamtuliza, ajue kwa nini mtoto alikuwa analia.
Amen. Ah, ah.
Na akishajua,
Ah, ah.
hasira ya mama itaenda chini, ya baba itaenda juu. Hapo utajua umekalia moto.
Amen.
Sema amen. Kwa hivyo Musa hata kana kwamba anasikiza sauti, sauti kubwa iko na baba, iko na konekta aliyempatia kazi.
Amen. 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 Amen.
Sauti kubwa iko na baba ambaye alimpatia kazi atakaifanya.
Amen. Amen.
Biblia inasema nini?
Mstari wa 11.
Mstari wa 11, Musa akamwambia Bwana, Bwana umenitenda uovu, mimi mtumishi wako, kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu?
Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu? Mimi mtumishi wako, kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu?
Musa akanung'unika. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Ikafika nafasi ya Musa akanung'unika, akamwambia Bwana, Baba, ndio ijapokuwa ninakupenda, umenipatia mzigo mzito. Kwa nini ukanipatia mzigo huu? Kwa nini ukanitenda dhambi? Kwa nini ukanifanyia hivi? Baba, nimekataa. Ndio umenipatia, lakini huu mzigo umekuwa mzito Baba, umekuwa mzito. Haleluya.
Amen.
Mzee, kuna mahali inafikanga unaona, hapana, nitaongea. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Kuna mambo unaangaliaga mara nyingine unanyamaza, lakini kuna mengine yakikuja itabidi ukodoe macho na uongee.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utaongea kwa sababu ya kulazimishwa kuongea.
Ah, ah.
Haujaongea kwa sababu ya kutaka, unaongea kwa sababu umefinyiliwa. Come on.
Amen.
Musa akafinyiliwa na baba na watoto, akaambia Baba, nimekataa, mbona unanifanyia hivi? Hata wewe sasa, mbona ukanitandika?
Ah, ah.
Maandiko wasema ikafanyika nini?
Mstari wa 12.
Ehe.
Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote?
Je, ni mimi niliyewatungiza mimba watu hao wote?
Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya?
Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe uniambia haya?
Wachukue kifuani, wachukue kifuani mwako mkono wa baba
Wachukue kifuani, wachukue kifuani mwako mkono wa
Eh.
Hapana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaambiwa lazima kuna uzito.
Eh.
Ah, come on.
Amen.
Mungu aliangalia kile kiko ndani ya mtumishi.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Na kenye kiko ndani ni kizito, na hiki kizito ndicho anatumia.
Eh. Eh.
Ah, come on.
Amen.
Uko na kitu cha dhamana kinahitaji kutumika.
Amen. Amen.
Uko na kitu cha dhamana kinafaa kutumika.
Amen.
Tumia sawasawa, tumia sawasawa.
Eh.
Kwa nyumba ya Bwana uko na jambo ambalo unaweza ukalifanya.
Eh. Amen. Amen.
Wewe ndio umelala.
Eh.
Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Ijapokuwa ananung'unika, kuna kile Mungu ameweka ndani yake.
Eh.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu ndani yake, ijapokuwa analia, kuna msukumo wa kazi ndani yake.
Amen.
Na Bwana alipoangalia alikosa mwingine, akaona huyu ndiye anafaa.
Amen. Eh.
Sema amen.
Amen. Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, wewe ni mtu wa maana.
Wewe ni mtu wa maana.
Mwambie wewe ni mtu wa maana.
Wewe ni mtu wa maana.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema ikafanyika nini?
Mstari wa 13.
Ehe,
Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote?
nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote?
Kwani wananililia wakisema, tupe nyama tupate kula.
Watu wananililia wakisema, tupe nyama tupate kula.
Mstari wa 14.
Ehe, mimi siwezi kuchukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda.
Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda.
Mpe Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya!
Amen.
Hii ni sauti ya Mungu ya Musa kwa Bwana.
Eh.
Haleluya!
Amen.
Umenipatia mzigo mzito, na mzigo ni mzito Bwana. Haleluya!
Amen.
Umenibebesha.
Eh.
Haleluya! Hawa watu wanataka kula nyama, nitatoa wapi?
Amen. Eh.
Hawa watu wanataka kukaa starehe, nitatoa wapi?
Eh. Eh. Eh.
Hapana, huu mzigo ni mzito Baba, sitaweza.
Eh. Eh. Eh.
Akaanza kukataa. Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata ukatae, kuna kitu kitafanyika leo.
Amen.
Haleluya! Kuna kitu kinakuja kutendeka leo.
Amen.
Kuna jambo ambalo litafanyika katika haya madhabahu.
Amen. Eh.
Musa aling'ang'ana kukataa, hata wewe uling'ang'ana kukataa, lakini leo utapokea, utapokea.
Amen. Eh. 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 Amen. Yes.
Ah, sema amen.
Eh. Amen.
Uling'ang'ana kukataa, lakini ninataka kukuunganisha na neema hii, utakubali.
Eh. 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 Amen.
Ah, utakubali hata kama ulikataa.
Eh. Amen. Eh.
Neema ya leo si ya kesho, ya leo inakuunganisha na utapokea.
Eh. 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 Amen.
Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Ikafanyika nini?
Mstari wa 15.
Ehe,
Na kama ukinitenda hivi na kuomba uniulie mbali kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu.
na kama ukinitenda hivyo na kuomba uniulie mbali kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nisione haya mashaka yangu. Tuendelee.
Mstari wa 16.
Ehe, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe.
Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, leo kuna 70.
Leo kuna 70.
Sema amen.
Amen.
Mwambie leo kuna 70.
Leo kuna 70.
Haleluya.
Amen.
Lazima mtumishi atupatie 70. Ah, kama wewe uliye hapo utanipa 70, nikutane na wao.
Amen. Amen. Amen.
Ah, ah.
Eh. Eh, eh, eh.
Sema amen.
Amen.
Akaambiwa nikutane na wao, nikusanyie wazee 70, nikutane na wao.
Eh. Eh. Eh.
Ah, ah.
Amen. Eh, eh, eh.
Inaenda kufanyika nini?
Eh.
Haleluya. Ni nini inataka kufanyika kwa 70?
Amen. Eh.
Leo kuna 70.
Amen.
Leo kuna 70. Ah, ah.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo kuna 70 naunganishwa naye.
Amen.
Come on.
Amen.
Na hii 70 inaenda kufanya kazi gani? Musa anataka kurahisishiwa kazi. Come on. Ndio kazi ya mchungaji ikakuwe rahisi. Lazima akuwe na 70 yake.
Amen.
Kazi yako ndio ikafanyike. Lazima ujiunganishe na 70. Na hii 70,
Amen. Amen.
kilicho ndani yako ndicho kitaingia ndani yao.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii 70 kuna kitu inaenda kufanya. Ilifanyika nini? Ilifanyika nini?
Mstari wa 17.
Ehe.
Nami nitashuka.
Nami nitashuka.
Niseme nawe huko.
Niseme nao huko.
Nami nitatoa sehemu.
Nami nitatoa sehemu Ya roho iliyo juu yako.
ya roho iliyo juu yako. Na kuiweka juu yao.
Na kuweka juu yao.
Nao watachukua mzigo. Nao watachukua mzigo.
Nao watachukua mzigo Wa watu hawa.
wa watu hawa. Pamoja nawe.
Pamoja nawe.
Ili usiuchukue wewe.
Ili usiuchukue wewe Peke yako.
peke yako.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kazi ya 70. Kazi ya hawa 70 ni kupewa roho iliyo ndani ya mtumishi wa Mungu Musa.
Amen.
Can you imagine? Mtu mmoja ako na kitu ya kutolewa, ipewe watu 70.
Amen.
Leo mnapewa 70 yenu.
Amen.
Come on.
Yes.
Ulikataa, lakini leo nakupatia.
Amen.
Come on.
Amen.
Ulikuwa umeng'ang'ana kuipokea, lakini siku ya leo, hata kama ni huyu mtoto, anaweza akapokea hiyo 70.
Amen.
Unapoangalia, kuna kitu Bwana anakuja kufanya.
Amen.
Lazima aunganishe. Niko na sehemu ambaye ninataka tugawe leo. Come on. Kuna sehemu iliyo ndani ya huyu mzee ambaye tutaitoa, tuunganishe na nyinyi, ndio mfanye kazi ya Bwana. Come on.
Yes.
Ndio kazi ya Bwana itakuwa rahisi kwake. Lazima anipatie 70. Na kwa hii 70, tuondoe sehemu ndani yake. Na ile sehemu iingie ndani yao 70. Wakafanya kazi ya Bwana. Come on. Musa akanenewa. Na Musa akaenda kufanya kazi. Biblia inasema nini tunapomalizia?
Mstari wa 18. Kisha uwaambie.
Kisha uwaambie.
Watu hawa.
Watu hawa.
Itakaseni.
Itakaseni.
Nafsi zenu.
Nafsi zenu.
Kabla ya kesho.
Kabla ya kesho.
Nanyi mtakula nyama.
Nanyi mtakula nyama.
Kwa maana mmelia.
Kwa maana mmelia.
Masikioni mwa Bwana.
Ehe.
Masikioni mwa Bwana.
Masikioni mwa Bwana.
Mkisema.
Mkisema, tuendelee.
Ni nani atakayetupa nyama?
Nani atakayetupa nyama?
Tule.
Musa akasema, watu hawa ambaye ni kati yao ni watu 6,000,
watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu sita, ni watu 600,000
ni watu 600,000 waendao kwa miguu, nawe umesema nitawapa nyama
waendao kwa miguu, nawe umesema, nitawapa nyama ili wale
ili wale Muda wa mwezi mzima.
muda wa mwezi mzima. Mstari wa 22.
Akaanza kuangalia ng'ombe na samaki. Tuendelee.
Muda, mstari wa 22. Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha, au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha.
makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha, au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao Ili kuwatosha. Akaanza kuona ng'ombe na nyama, ng'ombe zimeisha, mbuzi zimeisha, hata samaki wataisha, hao watu ni wengi. Akakosa nyama itatoka wapi ya mwezi mmoja? Ambia aliye karibu na wewe, kile umekosa ni maono.
Kile umekosa ni maono.
Maono tu peke yake.
Amen. Kile umekosa ni maono. Kile umekosa ni maono. Kile umekosa ni maono.
Mwambie.
Kile umekosa ni maono.
Mwambie umekosa maono.
Umekosa maono.
Haleluya.
Amen.
Alikosa maono. Akakosa kuelewa. Baba ako na mali. Baba ako na nyama. Mkono wake ni mrefu wa kuachilia. Come on. Wewe ulikosa maono. Haleluya.
Amen.
Umekosa maono. Leo nakupatia. Sehemu iko hapa.
Amen.
Ambaye nitakupatia.
Amen.
Utalala pamoja nami.
Amen.
Come on.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe usikose maono.
Usikose maono.
Haleluya.
Amen.
Usikose maono.
Usikose maono.
Usikose maono.
Usikose maono.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapokosa maono unaisha. Unakwisha.
Amen.
Wanaonung'unika hawana. Hawana. Oh. Abashatarababo.
Amen.
Naona watu wakiwa wamejaa.
Amen.
Maana niko na maono.
Yes.
Come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Kuna wazee katika hili kanisa ambaye watakuwa wa kuheshimika.
Amen.
Maana Bwana anaenda kuwaachilia.
Amen.
Nao lazima wakuwe connected na Baba.
Yes. Amen.
Na Baba.
Amen.
Come on.
Amen.
Usikose maono. Come on.
Amen.
Unapokosa maono unaenda chini. Unaisha. Unakuwa kitu hai. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema nini? Tuendelee tumalize.
Amen.
Haleluya.
Mstari wa 23. Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake?
Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana Umepungua urefu wake?
Sasa utaona kwamba
Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako, Au sivyo?
neno langu litatimizwa kwako, au sivyo?
Tuendelee.
Mstari wa 24. Musa akatoka, akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuzunguka hema.
Musa akatoka, akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka Kuizunguka hema. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Ambia aliye karibu na wewe akatii sauti ya Bwana.
Tii sauti ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Mwambie tii sauti ya Bwana.
Tii sauti ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Musa akatii. Baada ya kusemezana na Bwana, baada ya kujibiana, akaona majibiano haina maana. Haleluya. Haina maana tung'ang'ane. Akatii sauti ya Bwana.
Amen.
Akaenda akawaleta 70. Haleluya.
Amen.
Akawaambia, nyinyi wazee mlio hapa, nyinyi ndiye wana wa Israeli ambaye watakaotazama. Na kuanzia dakika hii, zungukeni hema hii, zunguka hema hii. Kutoka siku ya leo, wewe mzee, wewe mchungaji, wacha mambo yako, patia wazee maono.
Amen.
Come on.
Amen.
Wazunguke, wafanye kazi ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa kuna 70 leo tunagawa. Come on.
Amen.
Kuna 70 Ilipowashukia wakatabiri,
wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena.
Lakini hawakufanya hivyo tena. Mpatie Bwana sadaka makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ah, kuna nabii hapa? Haleluya.
Amen.
Si amebeba hata unabii. Haleluya.
Amen.
Hamtaki kusikia unabii. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakatolewa sehemu ya sehemu ndani yake ikawekwa kwa wale wazee.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Wazee walipoinua na ile sehemu kutoka kwa mchungaji, Biblia inasema wote wakaanza kusema, "Hey, haleluya."
Amen.
Rimba shatarababo. Ninaona tukipanua mnara. Ninaona tukikula samaki. Ninaona nyama tukikula. Ni maana iliingia. Haleluya. Sehemu kutoka kwa mchungaji ingie kwa wazee. Kazi ya Bwana ifanyike. Haleluya. Kazi ya Bwana ifanyike. Kwa mama, nitakwambia leo, ulikuwa na unabii, lakini kwa sababu ulishushwa hauwezi ukatabiri. Ulikuwa na maono, lakini kwa leo, kwa sababu yaliondolewa, hauwezi ukaona. Leo kuna sehemu yako, kuna sehemu yako. Na wazee, kuna sehemu yenu kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Biblia inasema ikaondolewa sehemu, ikawekwa ndani yao, wakaanza kutabiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona anga imebadilika. Naona mambo makuu yakitendeka. Naona kanisa ikipanuliwa.
Yes.
Naona tukijenga ghorofa.
Yes.
Ah, wakaanza kuwa na maono. Naona safari imekuwa sawa. Naona tukikimbia. Ah, come on. Kazi ikawa rahisi.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninashangaa kwa watu ambao wamepewa kazi na hawataki kufanya.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Kati ya wale 70 waliochaguliwa na mtumishi, wawili wakakataa. Wakasema, "Wacha hao waendange, si tubaki hapa."
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pamoja na hiyo, wacha uelewe sasa. Maandiko yanasema ikafanyika nini?
Mstari wa 26. Lakini watu wawili walisalia kambini.
Lakini watu wawili Unaharibu anga kijana, unaharibu anga tafadhali. Haleluya.
Amen.
Wacha, wacha. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema watu wawili. Hiyo umeweka kwa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema watu wawili. La, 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 la. Ndio maana nafukuzanga watu mimi. Haleluya.
Amen.
Nikiseti vyombo, sipendangi mtu karibu na vyombo. Haleluya.
Amen.
Sitoki hiyo anga. Biblia inasema nini? Tuendelee.
Lakini watu wawili walisalia kambini.
Lakini watu wawili Walisalia kambini.
Jina la mmoja aliitwa Eldadi, na jina la pili Samani, na jina la wa pili
Jina la mmoja aliitwa Medadi, na jina la pili Ramashatarababoza. Sema amen.
Amen.
Jina la wa pili aliitwa nani?
Aliitwa Medadi, Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa.
Aliitwa Medadi. Na roho ile ikawashukia, Nao walikuwa miongoni mwao Weka yako. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nani nitengeneze?
Na jina la wa pili aliitwa Medadi, na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani, hawakutoka kwenda hemani,
Jina la wa pili aliitwa Medadi, na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, Lakini walikuwa Hawakutoka kwenda hemani, hao wakatabiri, nao wakatabiri
hao wakatabiri, nao wakatabiri kambini.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Waliokuwa wamechaguliwa wakakataa kwenda kwa hema watu wawili. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kwa sababu anointing ya mchungaji aliyewachagua, haleluya, iko ndani yake na aliwaappoint na akasema ni wewe, wakajificha, wakasema wacha hao waendane, sisi wacha tubaki hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Walikuwa wanaitwa majina inakaribiana. Haleluya.
Amen.
Wanatabiri. Wanatoa unabii.
Amen.
Na hawakukuja. Haleluya.
Amen.
Lakini walichaguliwa.
Amen.
Walikataa na walichaguliwa. Haleluya.
Amen.
Wakakaa kule. Walikuwa wamejificha. Roho akaingia. Akanyagwa. Akaingia by force.
Amen.
Akaingia by force.
Yes.
Wakaanza unabii. Joshua akakimbia.
Amen.
Baba. Mpaka kwa baba yake. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema huyu ndiye alikuwa mtoto ambaye ametembea na mtumishi kwa miaka mingi.
Amen.
Akakimbia kumwelezea. Baba, kunao wanatabiri.
Amen.
Kuja uwakataze. Kuja uzuie watabiri.
Amen. Amen.
Njoo uwazuie. Baba akamwambia, wacha nikwambie mtoto wangu, haina maana ya kuwazuia. Ina maana wapokee huyo roho, wafanye kazi ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina maana hata wakiwa nyumbani, watajileta kwa huyo roho.
Amen.
Ramashakarababoza.
Amen.
Oh, mashaka mama.
Yes.
Hao watu saba. Oh, rababobo. Bwana anaenda kuwaleta.
Amen.
By force. By fire.
Amen.
By force. By fire.
Amen.
Ramashakarababo.
Yes.
By force. By fire.
Amen.
Watahubiri.
Amen. Amen.
Lazima watii roho wa mtumishi.
Amen.
Lazima wakubali kuwawiwa kutoka kwake.
Yes. Yes.
Na watapokea.
Amen.
Na watafanya kazi.
Amen.
Naomba hiyo anga ibadilike.
Yes.
Baba, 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 shaka.
Yes.
Naomba hiyo anga ibadilike.
Yes.
Hata kama wako na pikipiki, hata kama ni gari wamekalia, hata kama kuna kanisa wamekaa, Roho wa Bwana, nimekutuma sasa. Ribashako, shuka ndani yao. Niwapate katika haya madhabahu. Ribashakarababu.
Yes.
Kuna watu naona Bwana akiangamiza kuwaleta by force. By force.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na wakikuja, lazima watii anga ya uwepo wako.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Yeah, man.
Hallelujah.
Amen.
Kuna roho, kuna kitu naishi katika roho. Hallelujah.
Amen.
Hii anga si ya kawaida. Hii anga si ya kawaida leo. Oh, rababu. Nilipokuja asubuhi, nikaingia katika haya madhabahu. Roho Mungu akaniambia, shikana mikono na hao vijana wako. Muombe mtai Roho wa Bwana ashuke. Nikasikia Mungu akiniambia, rejesha upako mpya tena.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna upako mpya unakuja.
Amen.
Kuna upako mpya unakuja.
Yes.
Kuna upako mpya kunakuja.
Yes.
Na sasa
Amen.
shikarababu. Wacha nikwambie.
Yes.
Ah, come on. Come on. Come on. Naheshimu anga ya watoto sana. Oh, hallelujah.
Amen.
Naendelea kunenea watoto.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naheshimu anga ninenee watoto. Watoto kujeni.
Amen.
Kuja, kuja watoto.
Amen.
Watoto kuja, kuja, kujeni haraka. Kuja, kuja haraka.
Amen.
Kuja haraka. Ramashika rababozaya. Nataka kunena kwa sababu ya hao watoto.
Amen.
Hii ndio kanisa ya kesho. Sema. Hallelujah.
Amen.
Nataka ukuwe connected na mimi, simama.
Amen.
Simama kila mmoja.
Amen.
Simama. Hallelujah.
Amen.
Simama. Nataka kunena kwa sababu ya hii jamii ziko hapa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna jamii ambaye hao watoto wakinena, jamii yao itainuka.
Amen.
Jamii yao itainuka.
Yes.
Jamii yao imekuwa na shida ya magonjwa ya kila wakati, hospitali kila wakati, kupitia anga yao watoto walio katika madhabahu. Nataka kuvunja anga ya magonjwa.
Amen.
Arabashaka.
Yes.
Kuna mtu aliyetoroka nyumbani na hajulikani sehemu ambaye hako. Kile Mungu anaenda kufanya.
Kuna kitu Bwana anaenda kufanya. Naona kitu kikubwa. Naona kitu cha thamani. Roho wa Mungu anasema, urabashikarababoza. Hamtatoroka masomo nyinyi mliye hapa.
Yes.
Masomo yenu itakamilika.
Yes.
Kuna mtu katika hiki kijiji akiona mtoto amesoma na ako na hekima, anafunga anga ya huyo mtoto.
Yes.
Lakini leo, ana mashaka.
Yes.
Ninanena kwa hiyo anga. Atakapojaribu kuifunga, atakapojaribu kuiteka, atateka kwake.
Amen.
Atateka kwake.
In Jesus' name.
Atateka kwake.
Yes.
Hatakamata anga ya watoto tena.
Yes.
Urabashakarababo.
Yes.
Uhaya.
Amen.
Bwana jidhihirishe. Bwana tembea. Baba tembea. Baba tembea. Baba tembea. Baba tembea.
Yes.
Baba tembea.
Yes.
Naunganisha huu mkono na anga ya mbingu.
Yes.
Anga ya mbinguni.
Yes.
Maisha yake.
Yes.
Maisha ya familia yao.
Yes.
Haitabaki kuwa jinsi ilivyo.
Yes.
Nimekataa kudharauliwa.
Yes.
Nimekataa kuonewa.
Yes.
Nimekataa kuchukiwa.
Yes.
Baba, hiyo anga nimeibeba.
Yes.
Baba, wanaonekana wakiwa watu wa nyuma.
Yes.
Kutoka siku ya leo, watakuwa vichwa katika hii familia. Wasionewe tena. Wasiinukiwe tena. Baba, nimekataa.
Ndio Bwana.
Oh, Baba, ninanena Baba baraka katika maisha ya watoto.
Bwana Mungu. Yes. Yes.
Hawa watatupa shule.
Yes.
Watasoma mpaka ng'ambo.
Yes.
Wataenda ng'ambo.
Yes.
Watakuwa na madigrii katika maisha yao.
Yes.
Maisha yao yakabadilike.
Yes.
Maisha yao yakabadilike.
Yes.
Jamii zao zikabadilike. Ninaomba kutoka siku ya leo.
Ndio Bwana.
Oh, Baba, Baba, shaka, Baba, Baba.
El Shaddai. Ndio Bwana.
Baba, kilio, kilio kifike mwisho.
Ndio Bwana.
Kilio cha wazazi kifike mwisho.
Ndio Daddy.
Kilio cha baba kifike mwisho.
Yes.
Baba, ninaomba sasa.
Yes.
Achilia hii neema Bwana.
Yes.
Achilia huu upako Bwana.
Yes.
Hii jamii haitalia tena.
Ndio Bwana.
Achilia wema wako.
Yes.
Achilia kibali.
Yes.
Oh, Baba,
Yes.
Riba, Baba, Baba, Santa, Baba, Baba.
Yes.
Baba, unastahili.
Yes.
Baba, hakuna mwingine kama wewe.
Yes.
Nawaunganisha na mbingu.
Yes.
Ah, Rabashaka.
Ndio Bwana.
Oh, Riba.
Ndio Jehova.
Riba shaka robo.
Ndio Roho wa Bwana.
Rika na rababosaya.
Ndio Mfalme.
Rika makoto robotika.
Yes.
Riba baba shaka robo.
Yes.
Rika baba baba.
Yes.
Riko torobazaka.
Yes.
Rika ibayatorobo.
Yes.
Baba, nimekataa makesi.
Ndio Jehova.
Nimekataa.
Yes.
Hii jamii haitakuwa na makesi Bwana.
Ndio Bwana.
Nimewaondolea.
Yes.
Baba, makesi ya mashamba.
Yes.
Makesi ya mipaka.
Yes.
Nimeifunga.
Kwa jina la Yesu.
Kupitia anga ya hao watoto.
Yes.
Oh, rabakoto robobo.
Ndio Bwana.
Baba, nimekataa.
Ndio Jehova.
Nabeba anga hii.
Ndio Bwana.
Nabeba anga hii.
Ndio Mtakatifu.
Nabeba anga hii.
Yes.
Oh, maisha yao.
Yes.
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 Yakakuwa maisha yao.
Ndio Bwana. Ee Mwathani.
Rabashika.
Ee Mwathani ukireka. Ndio Bwana.
Oh my God.
Ndio Jehova.
Oh my God.
Baba kumbuka.
Oh King of Kings.
Baba kumbuka.
Mungu wangu.
Baba kumbuka.
Kumbuka hii jamii.
Ndio Jehova.
Kumbuka hii jamii Bwana.
Yes.
Kumbuka hii jamii Bwana.
Yes.
Kumbuka hii jamii Bwana.
Yes.
Kumbuka hii jamii Jehova.
Yes.
Kumbuka hii jamii.
Yes. Yes.
Kinachofanya jamii zirudi nyuma.
Ndio Bwana.
Kutoka siku ya leo. Nimekataa.
Yes.
Nimekataa.
Yes. Ndio Bwana.
Ninaomba kibali.
Ndio Mtakatifu.
Ninaomba neema yako.
Ndio Bwana.
Kutoka siku ya leo.
Ndio Bwana.
Naomba ubadilishe maisha yao.
Yes.
Naomba ubadilishe maisha yao.
Yes.
Badilisha njia zao.
Ndio Bwana.
Wabadilishie Bwana.
Yes. Tawala Bwana. Tawala Jehova.
Yes, Lord.
Chukua shukrani Bwana. Shughulika.
Umenituma Baba, nimenena.
Yes.
Umenituma Baba na nimenena.
Yes.
Naomba kutoka siku ya leo.
Yes.
Fuatilia.
Yes.
Fuatilia Bwana.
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 Yes.
Fuatilia sehemu yao.
Yes.
Fuatilia Baba.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana.
Baba, nimeomba na nimeamini.
Amen.
Patieni watoto sadaka
Thank you, Jesus.
wanapokaa.
Thank you, Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Glory, glory, glory.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Naishi anga hii. Umekuwa ukifanya kazi na kazi yako imekuwa ikirudi nyuma. Pesa zinaisha, unaanzisha tena.